Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tumejenga structures zifuatazo. Tumejenga mtandao wa maji kuyatoa maji Mbeya mjini urefu wa kilomita 6.3 mpaka mwisho wa vijiji mitaa hii. Lakini pia tumejenga bomba za kusambaza maji mitaani urefu wa kilomita 3. Na pia tumejenga vituo vya kuchotea maji kwa wananchi vituo 4. Na mradi umekamilika kwa 100%, maji yanatoka na wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Hivi tayari Itende wameshaunganishiwa wateja 8 kwa data nilizonazo mpaka jana, lakini tuna maombi zaidi ya 250 na hao wataunganishiwa ndani ya wiki ijayo, wote watakuwa wamekwisha. Na maeneo yote ambayo hayajafikiwa na mabomba tutaendelea kupeleka mabomba ili wananchi wote waweze kupata huduma, kwa sababu baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini, tungekuomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa utuzindulie mradi wetu wa Itende ili wanaitende sasa waanze kupata huduma ya maji safi na salama kila siku. Nani ambaye anatusha ndoo?
Nimepata dakika 3 kwenda kwenye,
Nani anayetushwa ndoo kule?
unaona? Yaani dakika yaani nani moja yani. Mimi mwenyewe nimechelewa. Hata dakika
Sawa.
Leo changamoto.
Karibu mtoe mama ndoo.
Sababu na sisi Wanaitende tunataka kila mtu awe na maji nyumbani, inabidi asibebe kichwani. Kwa sababu sasa hivi tunabeba kichwani, si ndio? Na wewe unataka kututua ndoo. Kwa hiyo sasa mama atabeba mkononi kuashiria anaenda karibu. Maji oye!
Sogeni nyuma sasa tupate picha kubwa.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Unajitwisha kwanza ndio tunakutua chini afu unaondoka nayo maji. Hapa kuna njia au kuna nani? Sasa ndugu zangu, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunabeba ndoo kichwani, tunabeba maji kutoka mbali. Sasa leo tunazindua mradi mkubwa wa maji kwenye kata yetu ya Itende ili aweze kufika kila mtaa, lakini pia kila nyumba. Kwa hiyo tutafanya ishara ya kumtua mama ndoo kichwani.
Mkono wa kulia kuashiria unaenda karibu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.